Uite Justine kuko maneno ndongea naye hapa kifamilia, sawa?
Sawa.
Amuite.
Justine.
Hey mama. Nakuya. Ave.
Ikala.
Kama mimi nakuita hapa, Mama Justine, unifate mzuri. Kama mimi nakuita hapa, huku mtoto yangu tulikuzala na mama yako, uko unanifuata mzuri.
Ndio baba.
Mie nishasikia habari zako za mingi, kama weye koko kitoka hapa mulupango yuko nafanya fanya huko nje abinifurahishi. Uko nanisikia?
Ndio baba, nakusikia.
Hiyo tabia siipendi. Nikijirudia tena nitakukata miguu. Amo baki basi kilema mwa lupango uko nafanya kazi zote huko. Mama Justine, unasikia?
Nasikia vile babako kuna kwambia kwa vifaa uache mtoto wangu.
Juu nishasikia habari zake za mingi sana huko nje.
Swali ya mimba kama mtoto mwanamke.
Mimi baba si nilikuwa fani.
Funga kinywa kuweza kukata kinywa kani niko naongea pana kuongea. Uko nasikia? Sikia, ukataza mtoto wako. Tu sanda mukata migulu, sitaki malawama na familia yangu. Wenda nglani mwiko na gongo huko.
Bana
Karibu.
Uko karibisha mfumo uyaona.
Karibu. Karibu.
Ayuba.
Uko bien, karibu.
Ah, vraiment. Ndio kana kwa bien.
Karibu.
Papa na mamako. Abata nitombokea.
Chai. Kia twende.
Sa. Jambo.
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 jambo, karibu.
Hello.
Ona. Ona, pardo. Ikala hapo.
Nikala hapa.
Uikale hapo.
Sawa.
Na wewe ikala hapo. Tatizo ni nini?
Eh? Nilikia msalimia mwenzangu hapa.
Unamsalimia?
Nishamsalimia.
Baba Justine, usingekuwa hata kiti.
Sokosha msalimia ingine ni ona, funga kinywa yako. Kama ushamsalimia ingine nini?
Tuko hapa tuongee naye.
Muongee nini?
Ni rafiki yangu papa.
Unafunga ndakulumiza madakika sai sai. Ni rafiki yako kunini?
Si unajua tulisoma naye.
Sijui.
Tulisoma naye sasa.
Mlisoma naye?
Ndio tulisoma naye msisi.
Na mngali nasoma naye.
Hapana, ni rafiki yangu.
Sasa mama msome naye tena unakia pata nini hapa?
Nakia msalimia kajini siku mingi sana.
Maki ukosha msalimie.
Sawa.
Nenda.
Ona ikala hapo. Hawa wende.
Taonana.
Okay, undevya.
Sawa sawa.
Okay, taonana.
Ndio tana.
Kala chini. Bile nilitoka sema, si ndio vinajitokeza hapa. Si niko nakuuliza.
Yesu alikwambia sasa ni mwanafunzi wangu.
Si mwanafunzi wetu papa.
Funga kinywa yako, nishakwambia kama niko naongea usiongee. Niko ongea na mama yako.
Baba Justine, nilikuwa naambia mtoto wako polepole, kwa kumtombokea kwa sauti ya makali ndio kusikia.
Unasikia Mama Justine? Tena nikiwaonaka hapa. Maraba mtoto wako. Hii miguu itabakia vipande hapa. Unasikia? Uko naguna na nani? Eh? Ndio karamusi mko ajifunze hiyo kwenje. Utaone yako mwili yako. Uko sikia Mama Justine? Sitaki nikeva mihali.
Mama ni sana.
Jimi ndio mina muzala. Kumulumiza ndamulumiza tena mzuri sana. Sitaki mihali. Shauria mtoto wako. Unasikia?
Nimeshasikia.
Ujikaze shauria mtoto wako. Namalizia hapo. Naenda kwanza pumzika.
Ipisa ile yote kisinga mchungu. Ah. Lakini umenishitua
Nimekushtua.
hadi nitaka kuwaza eti wanakuja wananikamata. Nitani eti kani babako ule hivi mandevu. Ule babako bana ni mkali.
Ah, usijali. Ni mkali.
Je, bana.
Hapana.
Wala nipatie kiti, anaanza babako.
Mwelewe ndio kwa babangu anakuwa.
Hapa unajua babako mimi namchoka bana. Sasa kuna muda mwingine mimi sitaanza kufika hata tena nyumbani kwenu.
Hapana. Kwanza kufika babangu ndio sana kuoga mwelewe.
Ah, sawa basi nitajikaza kwa sababu lakini jana nilikuwa nishakataa kweli. Nifike tena kwa ule babake anaweza kuja akaniua hata shingo bana.
Hapana, unajua mimi nakupenda.
Unanipenda? Ah, na mimi bila napenda. Sawa basi, tutaenda wapi leo tukajitembeza? Okay, basi twende.
Makena shangala kuko marafiki yangu alikuwa ananiita nimtembelee kwake. Lakini cha ajabu na mshango mkurudini kukuya kunyumba. Make niliona sio nikwambia nakuta Justine na ule mwanaume mwanasemekana mwanafunzi yao. Uko na tabia mtoto wako kwa leta hapo kulupango yangu.
Justine.
Justine
Sasa alikwambia ni mwanafunzi wangu. Sikia kutembea.
ndio nimkute bako wanatembea tembea wanakamatana. Asha kwa na asha kukamatana na mwanaume. Niite maki akifika hapa ana bahati.
Basi kupiga mtoto ndo kusikia.
Mimi ndamuvunja sasa miguu mara moja. Justine!
Abe papa.
Kuya hapa.
Ninatoka kwa mwanafunzi wetu.
Uliacho nalaga nani hapa?
Ndasa alaga mama.
Mama Justine.
Be.
Justine alikulaga hapa.
Eh, alinilaga.
Jua au kuniambia.
Nilisaulika.
Ulisaulika eh? Eh?
Nilisahau basi aliachana nilaga nenda kwa mwanafunzi.
Mwanaume nilikuwa naye alikuwa mwanaume wa wapi?
Sasa mimi nilikuwa tena mwanaume.
Hauwezi tika, mimi niliwaona.
Wapi papa?
Usiniulize, hakuna mwanaume ulikuwa naye. Ni nani yako?
Ni rafiki yangu.
Haiko ile imbwa mtoto nilifika hapa.
Ndo yeye.
Eh?
Maana mtoto mwanzako ndo kwa ita hivyo.
Funga kinywa yako kama niko naongea, niko shauri ya mtoto wangu, shauri ya mtoto sikuwa niingilie. Unasikia?
Baba Justine, kama watoto walio wanapendana subaache.
Maki ndo hii bwana zaniletea kulupango wangu ile. Naweza kuwa na mko saa ule.
Mtoto watu wengi.
Itaizala. Ezuri sipende kulupango yangu. Nenda mnyumba. Nisikie tena habari zako utaniona. Nipishe.
Pako kwa kufanza vya vile.
Wachana tuna babangu. Babangu ndo kusema kuwaka ifo tabia mubaya iko nayo ule baba.
Akosa ni kujionesha.
Basi tafanya hicho iko na kwake ndo maana.
Ye sasa sali nasu pa mamako bangemfanyia vile angekuwa jisikia.
Si ndo hapo. Sijua sasa yange anza jisikia lakini yeye kuna aliye mubaya ule babangu ule.
Akosa zile ndevu sha mwenyewe akili.
Ah, acha kusema vya vile kwani nichambia babangu mimi sipendi. Babangu wewe mzoe tu vile vile shosti.
Muko mudebaga.
Ongelea ya masomo pa.
Muko ngileye masomo mu nyumba yangu.
Hapana papa, tuliona kama vya masomo ni vya nguvu, ndio tukakaa tu shule tuongelee fasi moja.
Staki.
Naenda mama ndio nisigawie.
Eh, sawa shosti.
Ndo nenda no busutu kwa nifundisha mtoto wangu tabia mubaya. Ona, funga kinywa yako. Ulimwafia oto. Toka nje. Na unaenda ikala chini.
Ndio mshindikiza baba.
Ikala chini. Imbécile espèce de kabuchungu sans vitamine. Leo nilikwambia kitoko utache migulu kumeza. Nilishakwambia.
Yule mama kumbe kwenda kupandisha kiburi kama nyumbani yenu mtaniambia. Mama Justine. Nasikia njala sana. Niletee kwa chakula nikule. Hapo kile ngoma kabisa. Enzi za ujana wetu. Unakawia
Naleta.
na fyoto. Kibashanidai mubaya kabisa. Nasikia sasa kwa watu wanatembea mchumba. Sasa sikala tukule. Justine kwa
Analala. Analala.
muite.
Justine. Justine.
Chunga nimwangalie mie peke.
Analala.
Chunga nimwangalie mie peke.
Mtoto sana analala, atakula hata saa ingine.
Ulisema Justine kwa
Analala.
analala kwa simuoni. Uliprepare chakula nikule mtoto wangu na wewe. Siwezi kula chakula kabla siona mtoto wangu ikule.
Tukule kwanza.
Yote walitafute, ulishanipanda mkichwa sasa. Matimikia kulumiza tu ndio mimi naona. Kula sasa wewe peke.
Baba Justine.
Mkiona nanenepa, ninavimba, ni ya kaka mtu.
Simama mbio haraka sana. Nyumba mbili.
Mzuri, mzuri.
Nzuri. Kwambia kaijwa mtoto wangu.
Tutaongea hata kesho baba.
Tuongea kesho. Nilikwambia kaijwa mtoto wangu.
Nitamuoa.
Tamuoa. Uliniambia utamuoa. Ah. Si unaona? Kuya kwa basi kwa tuongea. Wewe. Umuoe sasa.
Nitamuoa, nitamuoa baba.
Umuoe sasa. Umuoe sasa. Umuoe sasa.
Siku moja nitaondoka duniani na sitarudi tena. Mtalia mtakapoiona namba yangu kwenye simu zenu, mtanimisi mtakapokuwa.